Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Fi mithli hadha al-yawm ni kipindi ambacho kinakujia kwa kupitia channel yako, channel pendwa Kishki TV, na biidhnillahi ta'ala na mimi ndugu yako msimulizi wa kipindi hichi Sheikh Salim Qasim al-Qahtani. Na leo biidhnillahi ta'ala tunazungumzia matukio katika mwezi 9 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutazungumzia tukio la kuondoka, tukio la kifo la mmoja katika wanawachuoni wakubwa, wafatu al-Faqih al-Dhahiri Muhammad ibn Daud ibn Ali. Mwanachuoni huyu ambaye ametambulika na kuweza kutaka kuwa na kama na madhehebu yake, akisema kwamba kwani watu wote lazima wawe na madhehebu fulani, akataka an yataharrara an madhahib al-arba'a. Muhammad ibn Daud ibn Ali al-Dhahiri. Fi mithli hadha al-yawm min shahr Ramadhan tufiya al-faqih Muhammad ibn Daud ibn Ali ibn Khalaf al-Dhahiri. Alifariki mwanawachuoni huyu ambaye anayetambulika kwa jina Daud al-Dhahiri, Abu Bakri Adib Munadhiru Shairun. Asema huyu Abu Bakri ni adib. Adibu ni mtu bingwa wa lugha. Munadhir tena ni mtu ambaye ukifanya mjadala kumshinda inakuwa ni vigumu sana. Shairun naye ni mshairi. Qala, asema Sufdi, al-Imam ibn Imam min adhkiya al-alam. Asema huyu mwanachuoni akimsifu Daud al-Dhahiri, asema hivi, huyo ni imam ibnu al-imam, maana yake baba alikuwa pia ni shekhe, ni imamu yani. Na tukizungumzia imamu jamani, maneno haya yanatofautiana katika vipindi. Ukisema imamu katika zama zetu ni yule anasoma Qur'ani ambaye yuko msikitini kakabidhiwa msikiti wake, lakini imamu ni cheo kikubwa katika ilmu. Sisi tukisema imamu, sisi tukasema ni imamu tukaona kama ni mtu mdogo. La, imamu ni kiongozi mkubwa katika taaluma. Al-imam ibnu al-imam min adhkiyai al-alam, ni katika watoto, ni katika wale viumbe wenye akili za ziada katika dunia. Asluhu min Asbahan, asli yake ni kutoka Asbahan. Asbahan wakizungumzia wanachuoni ipo katika maeneo ya Iraqi. Ulida wa asha bi Baghdadi wa tufiya biya maqtulan, aliishi Baghdadi na akafa Baghdadi maqtulan. Kana yulaqabu biusfuri ash-shawk, na ilikuwa akipewa jina la laqabu, jina lenye sifa kwamba ni usfuru shauk lina hafatihi wa sufratu launi, kwa sababu amepewa jina kama ndege anapenda kwenye miba miba. Kwa sababu gani? Kwani alikuwa na mwili mdogo na pia rangi yake. Ana vitabu vingi ambavyo ameviandika, mina Zahra al-awwal fi al-adab, na ameandika kitabu al-usul ila ma'rifati al-usul. Ameandika kitabu vile vile al-intisar ala Muhammad bin Jarir wa Abdullah bin hivyo hivyo, akaandika kitabu ikhtilafu masail sahaba. Ni mtu ambaye alikuwa na taaluma na alikuwa akili yake ikifanya kazi sana. Bali katika baadhi nitakutajia baadhi ya akwali zake Daud Dhahiri rahmatullahi alayhi. Wakati nasoma anakuja kusema kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ghuslu yaumul jumaa wajib, kuoga siku ya Jumaa ni wajib, kila mtu ambaye ni baligh basi siku ya Jumaa aoge. Daud Dhahiri asema sio lazima kuoga asubuhi, kwa sababu Mtume amesema kuoga yaumul jumua, kuoga siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hata kama utaona kuoga saa 11. Subhanallah, alikuwa huyu akitumia akili sana katika nasi. Pamoja simsifu kwa kutumia akili, kutanguliza akili zaidi kuliko mafuhumu ya nasi, Lakini kwa akitumia akili kweli kweli, mpaka wakati mwingine anakutatiza, kwa sababu ghuslu yaumul jumaa, kuoga siku ya Ijumaa na saa 11 bado ni siku ya Ijumaa, asema basi itakuwa pia umepata sunna. Sio lazima eti uoge asubuhi kwa ajili ya kwenda msikitini. Na asema jalasa Abu Bakri Daud lilfatwa baada walidihi, alikaa kwenye majlisi ya kutoa fatwa baada ya kufa mzazi wake. Istasgharuhu, wakamfanya bado ni mdogo, wakamtengezea maswali ya ajabu, angalau wampime ile upeo wa akili yake. Akawajibu na kuwashereheshea mpaka watu wakamshangaa, wakaona kweli amestahiki akae majlisi ya fatwa. Na lilikuja sali akiulizwa, salahu an ahadi sakran as-sukr, an haddi sukr, aliulizwa kile kiwango cha mtu kwamba ameambiwa amelewa, yani kiwango cha mtu kama, hebu tuambie, ututajie kiwango kwamba huyu mtu amelewa hapa. Wa mata yu'addu al-insan sakran, mata yu'addu insan sakran, muda gani mtu anahesabiwa kwamba amelewa? Akasema swali la kiakili tu, yani kile kiwango chake ni kipi? Akasema faqala idha azabat anhu alhumum wabaha bisrihi almaktum, yule mtu kile kiwango kwamba mtu amelewa ni pale akipoteza zile huzuni zake. Ukakuta kwamba mtu alikuwa na tukio la huzuni kawa acheka tu, au akitoa siri zake, hichi ni kiwango mtu amelewa. Asema watu fastahsana dhalika minhu, wakalifanya ni vizuri na wakaona kwamba kweli huyu kijana ana taaluma. Swali la kiakili alilobandikiwa na akaweza kulijibu vizuri. Kiwango cha mtu kwamba amelewa akipoteza hisia na tutasema huzuni katika nafsi yake, alafu siri zake alizokuwa nazo akaanza kuzimwaga mwaga, basi hapa hichi ni kiwango cha kuonesha kwamba mtu kweli amelewa. Qala Abu Muhammad bin Hazm, anasema mwanachuoni Muhammad bin Hazm, kana Ibn Daud min ajmali nnas. Atuambie hata kama alikuwa mwili wake ni mdogo, alikuwa kadha, lakini alikuwa min ajmali nnas. Ibn Hazm akimtaja Daud Dhahiri sema hivi alikuwa ni katika watu wazuri sana wa maumbile yao, wa akramuhum khuluqan, na alikuwa na tabia nzuri sana, wa ablaghuhum lisana, alikuwa fasaha, wa andhafuhum hay'a, alikuwa msafi, alikuwa msafi. Madini walwara, haya yote pamoja na dini na wara. Wara ni sehemu ya dini, lakini ni ile mtu kuacha mambo madogo madogo ambayo ya kumfanya kama vile ya kuondosha murua. Wara, dini wal wara aliokuwa nayo. Sababu unaweza kukuta mtu ana dini lakini mtu anakula, anatembea, au atembea, inawezekana hajafinika kichwa chake, tembea tu hivi kavaa nguo za ovyo, inaomba huyu hana wara. Kwa hali hayo yote tunayozungumza, maadini wal wara. Hafidha alquran walau 7 sinin, alihifadhi Quran akiwa mdogo kabisa huyu mwanachuoni. Wadhakara rijala bil adabi washin walau 10 sinin, na akakaa na watu wakubwa na kuweza kusoma masomo mbalimbali akiwa na umri wa miaka 10. Huyo ndio mwanachuoni Daud Adh-Dhahiri rahimahullah. Daud Adh-Dhahiri alisema ulida Daud Adh-Dhahiri ibn Ali sana, alizaliwa mwaka 200 Hijiria, na imetajwa 202 ambao ilikuwa ni mwaka 818. Katika mwaka huu wa miladi alikuwa ni mwaka 818. Alizaliwa Kufa, yani eneo ambao Kufa katika mji wa Baghdad, na wakati huo ilikuwa ndio kuna elimu kubwa sana. Alisoma Daudi madhhabi Shafi na mpaka akatakharaj katika madhhabu hayo, na wakana muhibba lishafi'i, ilikuwa akimpenda sana Shafi, na muqaddira li ilmihi wa fiqhi, na ilikuwa akiheshimu ilmu yake na fiqhi yake. Hatta annahu la yusannifu kitabaini fi fadaili wa manaqibi, mpaka ameandika vitabu viwili katika kumtaja mazuri ya Imam Shafi. Thumma lam yalbath an istaghalla bimadhhabi khas, kisha baada kwamba amekwiva Kitaaluma akajitegemea kimadhhab, wa arahu mustaqilla, na ana rai ambazo ziko peke yake. Na huyu mwanachuoni zilikuja fitna mbalimbali mpaka akabidi akatengwa na watu, akaenda kukaa kijijini kwao, mpaka ilikuwa ukienda kukutana naye ana elimu kubwa, lakini ile kujitenga na rai na tasema ijmaa, wakati mwingine pia aweza kakhalifu ijmaa ya wanawachuoni. Daud Dhahiri alikuwa na elimu, lakini kitu ambacho kilimfanya ni ile kujitenga mbali sana na akwali mbalimbali na pia kutanguliza akili katika maeneo mbalimbali ya nasi. Ala kulli hal, huyu ndio Daud Dhahiri ambaye tuliweza kumtaja katika siku yetu ya leo, ambaye alichukua nafasi kubwa sana katika siku ya mwezi 9, na kiukweli muda umetutupa mkono, lakini ilikuwa nataka mpaka nije nitaje baadhi ya namna gani anavyotumia akili katika nasi mbalimbali. Inasemekana ndiyo alikuja kuzungumzia pia kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba hurimat alaykumul maitata wadamu wa lahmul khinziri, mmeharamishiwa damu, mmeharamishiwa vitu ambavyo vimekufa na nyama ya nguruwe. Akasema kama mtu atakunywa mchuzi itakuwa sio neno. Na ni maajabu yake ambayo alikuwa nayo. Sema mchuzi pia hauna neno, sababu Allah amesema nyama, na nyama mchuzi, mchuzi sio nyama. Ala kulli hali, hii ni moja katika baadhi ya rai. Nyingine kuna mubalagha katika kumchomekea, lakini kuna mengine ni ya kweli, alikuwa akitumia akili yake sana. Ndugu yangu mtazamaji, tufikie tamati wa kipindi chetu, lakini ni kumaliza kipindi hichi ndiyo fursa ya kukuandalia kipindi kingine. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.